Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala alislami wassunnati wa ala manhaji salafi lumma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, katika darsa ya kitabu Tanbihatun ala ahkamin takhtassu bilmu'minat, tanbihi mbalimbali ambazo zinapatikana juu ya hukumu zinazohusiana na waumini wa kike. Jana tulianza katika mlango uliopewa jina ahkamun amma, hukumu za ujumla. Katika hukumu hizi za ujumla tuliona makanatul mar'ati, nafasi ya mwanamke kabla alislami, kabla ya Uislamu. Alikuwa mwanamke anachukuliwa katika kiwango gani na walimwengu waliokuwepo katika zama hizo, zama ziitwazo zama za ujahilia. Tukaona kidogo kama alivyoeleza mwandishi ile nafasi aliyokuwa nayo mwanamke, na tukakutana na mambo makuu matatu katika mambo mengi ambayo alikuwa akipitia katika uzito mwanamke kwenye kipindi hicho. Jambo la kwanza ilikuwa mwanamke harithi kabisa kabisa. Kitu kurithi hakifahamiki katika jamii ya kike. Hilo jambo la kwanza hilo. Hata kama mzazi wake atakuwa na mali nyingi kiasi gani, hata kama itakuwa mzazi wake amemwacha yeye peke yake, hana nafasi ya kurithi kabisa kabisa. Jambo la pili ni kwamba yeye watu walimgeuza wakamfanya kuwa ndio bidhaa ya kurithiwa. Hapa ndipo ilipokuwa pazito zaidi, manake bora ingelikuwa inabakia kwamba harithi alafu basi, lakini yuko katika mazingira na uhuru mzuri, anakwenda anatembea anarudi, harithi, halafu badala yake yeye ndo amegeuzwa kuwa bidhaa, watu wanapokezana, wanarithiana. Akimaliza huyu anarithi huyu, akifa huyu anarithi huyu, mwanamke mmoja huyo. Na jambo la tatu ambalo lilikuwa ni balaa kubwa sana, kile kitendo cha mwanamme mmoja katika zama hizo, ilikuwa ana uwezo wa kukusanya wanawake zaidi ya 10, 15, 20. Wote hao wakawa ni wake zake, anaishi nao anavyotaka yeye. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kumwambia hapa unaharibu, punguza spidi kidogo, sivyo hivyo, huo si ubinadamu. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kumwambia hivyo ikiwa tayari mwanamke yule amekwisha kumuoa. Basi leo tunaingia katika kipengele kinachosema makanatul mar'ati fil islami, nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Baada ya kipindi hiki cha ujahilia, sasa mtume wa Mwenyezi Mungu anatumwa, anaambiwa nenda kaukomboe umma huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliukasirikia, kama tulivyoona jana katika hadithi zile. Mwenyezi Mungu aliwaangalia watu wanaoishi katika zama zile akawakasirikia wote kwa ile mitabia michafu waliokuwa nayo. Miongoni mwa tabia hizo, mtu anaweza kumuoa mke wa baba yake. Baba yake mzazi alikuwa anaishi na mwanamke, baada ya hapo akifa baba yake, mtoto yule kwenda kumrithi mama yake wa kambo anamuoa. Huu ulikuwa ni unyama wa kupindukia. Mtu kalala na baba yako mwanamke huyo, kisha na wewe nao unakwenda kuchukua ujasiri, unakwenda kulala naye, manake utake kusifiwa kwamba kumbe wewe hodari kuliko babako. Iwe hivyo basi. Unyama kama huu akatolewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa nenda kaufundishe kitabu cha Mwenyezi Mungu na hikma na sunna zako, ili umma huu ukae katika mstari wa sawasawa. Falamma jaa alislamu, wakati ulipokuja Uislamu, rafaa hadhihi almadhalima, Uislamu rafaa, ukaondosha, hadhihi almadhalima, mambo ya dhulma haya, mambo ya uonevu haya, Uislamu ukayaondosha haya anil mar'ati, kutoka kwa mwanamke. Sasa Uislamu unakuja kumtoa mwanamke katika hali ya udhalilifu, katika hali ya unyonge, katika hali watu walikuwa wanachukia kabisa kupata mtoto wa kike. Unataka kumtoa katika mazingira yale, umlete katika level ya kibinadamu, aonekane kwamba naye ni mtu, ana mchango katika kuleta jamii na ana mchango katika kuleta mafanikio vile vile kwenye jamii ya kibinadamu. Falamma jaa alislamu, ulipokuja Uislamu, rafaa hadhihi almadhalima, ukaondosha mambo ya dhulma haya, anil mar'ati, kutoka kwa mwanamke, wa aada laha, na Uislamu ukamrejeshea yeye mwanamke, aada laha, ukamrejeshea i'tibaraha, mazingatio yake, kwamba Uislamu ukaja na hukumu na vipengele vya kuwafanya watu wamzingatie kwamba huyu naye fil insania, katika ule ubinadamu wake ulikuwa umekwisha kupotea. Kitu kinachoitwa kumzingatia mwanamke, naye ni katika watu, ana thamani, ni katika binadamu. Hiko kitu kilikuwa kimepotea katika zama za jahilia. Ulipokuja Uislamu, aada laha, ukamrejeshea mwanamke i'tibaraha, mazingatio yake. Sasa azingatiwe huyu fil insania, katika ubinadamu, naye ni binadamu, ana haki zake, na kama watu watazikiuka haki hizo watakutana na Mungu Muumba katika hali ya kuwakasirikia sana. Taratibu zinarudishwa haki za mwanamke katika Uislamu. Qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuhan nasu, enyi watu nyote, inueni masikio vizuri, mumsikie Mola wenu anatoa tangazo. Inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi, min dhakarin wa untha, kutokana na mwanamme mmoja na mwanamke mmoja. Huu ulimwengu mzima mnaouona huu, basi asili yake ni mwanamme mmoja na mwanamke mmoja. Hapa zinavutwa fikra za binadamu, ahisi kwamba kumbe katika kuwepo yeye hapa duniani mwanamke alichangia, si kwamba mwanamme peke yake alikuwa na ubavu wa kusababisha hii, la, kulikuwa na mwanamme peke yake halikufanyika lolote, mpaka pale alipoletewa mwanamke akaambiwa, ya Adam, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, nenda kaishi wewe pamoja na mke wako. Mke tumekuletea mke, nenda kaishi naye peponi huko. Kwa kupitia huyu ndo wakapatikana watoto wakaanza kuzaliwa. Hivi sasa umekuwa ulimwengu mzima. Ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni, min dhakarin wa untha, kutokana na mwanamme mmoja na mwanamke mmoja vile vile. Fadhakara subhanahu, basi ametaja Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kila upungufu, ametaja nini? Annaha, ya kwamba huyo mwanamke sharikatu rajuli, ndiye aliyeshirikiana na mwanamme. Mwanamke ndiye mshirika wa mwanamme fi mabda'il insania, katika kuanzisha ubinadamu, katika kuanzisha population, kuanzisha jamii ya watu. Mwanamke alishirikiana na mwanamme. Bila ya yeye mwanamme peke yake asingelifanya lolote, na vile vile angelikuwepo mwanamke peke yake pasingefanyika chochote, kuonyesha kwamba pana mshirikiano mkubwa, kila mmoja ana asilimia 50 katika hili, mwanamme ana lake na mwanamke ana lake, kwamba Mwenyezi Mungu ametaja mwanamke sharikatu rajuli, ndiye mshirika wa mwanamme fi mabda'il insaniyati, katika kuanzisha ule utu, kuanzisha jamii ya kibinadamu hapa duniani. Sio hapo tu, kama hiya sharikatu rajuli, kama ilivyokuwa vile vile hiya, yeye mwanamke, sharikatu rajuli, ni mshirika wa mwanamme vile vile fi thawabi wal iqabi, katika malipo mema na katika adhabu vile vile.
Huko mbele ya Mwenyezi Mungu huko hakuna mwanamme ana hivi, mwanamke hivi, mwanamme ana kubwa, mwanamke ana dogo. Hiyo ilikuweko hiyo. Mwanamke si chochote si lolote. Mwenyezi Mungu akaifuta taratibu. Kwanza kule kuwafahamisha kuwepo nyote hapa duniani, huyu na huyu wameshiriki. Futa kabisa ubaguzi, kwamba mwanamme tu mwanamme tu na mwanamke yumo vile vile, ondosha ubaguzi. Lakini isitoshe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna huyu mwanamme huyu mwanamke. Kwenye vipimo vya thawabu mwanamme na mwanamke sawa sawa, na kwenye vipimo vya madhambi mwanamme na mwanamke sawa sawa vile vile. Hiya, yeye mwanamke, sharikatu rajuli, ni mshirika wa mwanamme, fi thawabi, katika thawabu malipo mema, wal iqabi, na katika adhabu kwenye madhambi. Ala al-amali, juu ya matendo ambayo watayatenda wote sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema man amila salihan, yoyote atakayetenda jambo jema, amila salihan, ametenda jambo jema, min dhakarin, katika wanaume, au untha, au akiwa mwanamke vile vile, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye akawa ni mu'min wa Kiislamu, anamuamini sawa sawa Mwenyezi Mungu na mtume wake, imani imekita vizuri katika moyo wake. Hapo tena hakuna ubaguzi kwamba mwanamme apate bonus mara mbili au mara tatu au mara nne. Hakuna hilo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kanuni ameiweka Mola Tabaraka wa Taala hii. Kila wakisikia Waarabu zinaposhuka hizi aya wanazidi kuona mambo ya maajabu. Oh, tizama Muhammad anatuletea dini, mara anatuambia mwanamke na mwanamme wameshirikiana katika kizazi kuzalisha ulimwengu. Hili jambo ilikuwa haliwezi kuingia katika akili zao. Mwanamke, mwanamke, kana kwamba mwanamke hichi kitu hakimo kabisa katika akili zao. Tena zinateremka aya zinawaambia msibague akiwa mwanamme au mwanamke, kama atatenda kitendo chema mbele ya Mola Tabaraka wa Taala, wote sawa katika malipo. Ilikuwa ni mambo mazito katika vifua vya watu kwenye zama hizo. Hawakuzoea mwanamke kuhesabiwa pahala, hebu toa rai yako. Mwanamke aambiwe toa rai yako. Du, ilikuwa jambo kubwa sana hilo, sana zaidi ya sana. Basi man amila salihan, yoyote atakayetenda jambo jema, min dhakarin, katika wanaume, au untha, au katika wanawake, wa huwa mu'minun, sharti hilo, hali ya kuwa yeye ni mu'min wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu anasema falanuhyiyannahu, tutampa maisha, tutampa uhai, hayatan tayyibatan, maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani. Kwanza faida yake hiyo, mtu akiwa anaishi katika maisha ya kutenda matendo mema, Mwenyezi Mungu hapa duniani kwanza humpa maisha mazuri. Na isifahamike kwamba maisha mazuri ni pesa tu, kwa sababu akili zetu sisi hivi zimeganda hapo tu. Tukiambiwa maisha mazuri, anaelewa gari, nyumba yenye taizi, madirisha ya vioo, chakula kubadilisha, leo samaki, kesho pweza, kesho juisi ile, leo juisi hii. Hivi ndivyo tunafahamu sisi maisha mazuri. Wangapi wangapi Mwenyezi Mungu kawapa hali za maisha kama hayo, lakini ma stress yanawakondesha. Wake Mwenyezi Mungu kawapa wake visirani, wanawaadhib kwa nafsi zao. Chakula mtu hakionei raha, mke wake mwenyewe hali naye pamoja kwa ugomvi uliomo ndani ya nyumba. Na wakati mwingine mwanamke anatoka nje ya ndoa, mume ana kila kitu ndani, Mwenyezi Mungu anamnyima furaha. Anajua kwamba mke wangu anachukuliwa na muuza mikate anayepita hapo nje, au muuza madagaa, au fulani na fulani na fulani. Anajua ni jambo linambughudhi, linamsokota nafsi yake, na analalamika na kutoa hoja, mke wangu umekosa nini? Nakupa kila kitu, hiki na hiki na hiki na hiki. Mwenyezi Mungu anamnyima raha mtu kwa njia fulani na fulani. Kwa hiyo maisha mazuri mtu asije akapima kwamba ni mtu kuwa na pesa. Kutokuwa na pesa sio maisha mazuri. Hapana, huo ni ufahamu finyu huo. Ile raha ya nafsi Mwenyezi Mungu akimpa mtu peke yake ni maisha mazuri, hata kama hana lolote analolimiliki isipokuwa afya yake tu. Mzima kaamka asubuhi, anakwenda na pirika zake, anasalimiana na watu, wanacheka vizuri.
Hiyo peke yake ni hayatan tayyiba, ile tumaanina nafsi, inshirahu sadri, kifua kiko kunjufu, huna mazonge na mtu, hubughudhiani na mtu, majirani wote unakwenda nao sawa, marafiki zote, oh, hiyo peke yake ni hayatan tayyiba, maisha yaliyokuwa mazuri. Basi tukizungumza maisha mazuri hapa, watu wasije wakasema mbona mimi najitahidi na hili na hili na hili, lakini oh, hakuna maskini kama mie. Hapana, sio kipimo cha sawa sawa hicho. Falanuhyiyannahu, tutampa uhai, tutampa maisha, hayatan tayyibatan, maisha yaliyokuwa mazuri. Hiyo ni hapa duniani kwanza, na huko akhera huko, wala najziyannahum, na tutawalipa malipo yao, ajrahum, ujira wao, biahsani, kwa uzuri zaidi, makanu, vile walivyokuwa, yaamaluna, wakitenda wao. Angalia Mwenyezi Mungu mtukufu malipo namna atakavyoyalipa huko akhera, anasema wala najziyannahum, na tutawalipa, ajrahum, ujira wao, biahsani, kwa uzuri zaidi. Wewe umetenda kwa kiwango kidogo hicho, lakini ukikitenda kiimani sawa sawa, biahsani, kwa uzuri zaidi, ma kanu yaamalun, vile walivyokuwa wakitenda wao. Mtu anaweza kwenda kukutana Mola wake akashangaa, yaani kwa kile nilichokifanya ndo mjumba huu peponi, ndo mambo yote haya kwa kile nilichokifanya tu. Baba, ukilifanya jambo kiimani sawa sawa, si kwa kumtizama mtu usoni, si kwa kutafuta sifa kutoka kwa watu, si kutafuta chochote kutoka kwa mtu, ukilifanya wa huwa mu'minun, kiimani hasa, hili nalifanya kilillahi, kwa ajili ya Mungu, oh, ujira wake unakuja hivi, biahsani, kwa uzuri zaidi, ma kanu ya'malun, kwa vile walivyokuwa wakitenda wao. Hapa napo Mwenyezi Mungu anazidi kuzivuta fikra za walimwengu kuondosha tofauti ya ubaguzi baina ya wanawake na wanaume. Akitenda mtu kisawasawa mbele ya Mwenyezi Mungu, malipo yanakuwa sawa baina ya wanawake na wanaume. Hii ni kwa upande wa malipo mema. Hebu tuangalie katika upande wa adhabu. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, liyuadhiba Allahu almunafiqina walmunafiqati, ili awaadhibu Mwenyezi Mungu wanafik wanaume na wanafik wanawake. Hakuna ubaguzi. Akiwa ni mnafiki mwanamme na mwanamke mbele ya Mwenyezi Mungu sawa. Walmushrikina walmushrikati, na vile vile awaadhibu washirikina wanaume na washirikina wanawake vile vile, wote kwenye upande wa adhabu, madhali wamemaasi na kumkera Mungu, hilo jambo mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa, hakuna ubaguzi ndani ya Uislamu. Hayo yalikuwa huko nyuma, huko kwenye dini yetu panatakaswa kila mmoja anayekuwa katika level ya usawa. Uislamu pekee yake ndiyo chombo cha ukombozi kwa mwanamke. Pahala popote mwanamke akijidai kwenda kutafuta haki zake, akenda kwenye mahakama zisizoujua Uislamu, eti kudai anakwenda kutafuta haki zake, ni kwamba anakwenda kujidhalilisha na kujifedhehesha. Sasa hivi tutaingia katika kipengele namba 3, mambo wanayoyataka maadui wa Uislamu upande wa mwanamke, huwa wanakusudia nini? Si washaona Uislamu hasa umekuja umemwengaenga vipi mwanamke? E bwana, mwanamke ni lulu bwana. Mwanamke ni kitu kimoja cha thamani sana ndani ya Uislamu, inaengwa engwa hivi. Mke, mwanamke analindwa sana katika Uislamu, hawajajifahamu tu hawa. Basi tutakuja kuona sasa hivi hapa vipi maadui wa Uislamu walipolifahamu hilo, wakaitumia silaha hii ambayo ni mwanamke kuvuruga ulimwengu, na naam, wamefanikiwa. Kwa kupitia mwanamke ndo kila kitu kinaharibika. Imekuwa ni attraction moja kubwa sana, kivutio cha kuwavuta watu katika maasi mwanamke, kwa sababu wanawake hawakujifahamu, wameona huko kukimbilia kwenye mambo ya kupewa right zao za kutembea wanavyotaka, kuvaa mavazi wanayotaka, huko ndo kwenye haki zao huko. Huku anakokuja mara funika uso, mara vaa nguo isiyoonyesha mwili, mara usitoke na manukato, anaona anabanwa. Maskini, hujijui wewe mwanamke umetoka wapi wewe? Huko nyuma ulikotoka huko ilikuwa si chochote si lolote, kinyago cha mpapure, peleka huko rembea huko. Uislamu umekuja umemvuta sasa katika jamii, anaonekana mtu.
Mwenyezi Mungu anasema hakuna mwanamme wala mwanamke, liyuadhiba Allahu, ili apate kuwaadhibu Mwenyezi Mungu almunafiqina, wanafiki wa kiume wataadhibiwa vile vile, walmunafiqati, na wanafiki wa kike wataadhibiwa vile vile, walmushrikina walmushrikati, na washirikina wanaume na washirikina wa kike vile vile. Na aya inamalizia kwa kusema huko ambapo hapa hakuna, wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat, na Mwenyezi Mungu apate kuwasamehe waumini wanaume na waumini wanawake, wote wako sawa mbele ya Mola wao tabaraka wa taala. Wa harrama subhanahu, na akaharamisha Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kila upungufu, i'tibara almar'ati, kumzingatia mwanamke, min jumlati mauruthati zawji almayiti, kwamba eti yeye ni katika jumla ya vinavyorithiwa. Min jumlati mauruthati, ni katika jumla ya vitu vinavyorithiwa. Mauruthati zauji, vile vinavyorithiwa vya mume, almayiti, mume aliyekufa. Hii inamaanisha nini? Huko mwanzo ilikuwa mume akifa, kama tulivyotaja, jumla ya mali zake zinazowekwa, haya tugawane mirathi, na katika hiyo mirathi wanawake wake wachukua, kakaeni pale fungu katika mafungu ya kugawana watu. Uislamu ukaja ukapiga msumari katika hilo, tena msumari wa moto, haugusiki wala kutizamika, hautizamiki kabisa, unaunguza. Unaweza ukamchoma mtu ukampotezea nuru ya macho mara moja, ikiwa atafikiria tu kwamba eti anataka kurithi mwanamke katika ndani ya Uislamu. We chunga sana. Harama subhanahu, ameharamisha Mwenyezi Mungu i'tibara almar'ati, kuja kumzingatia mwanamke. Sasa hivi watu wakaja wakazingatia mwanamke, min jumlati mauruthati zawji almayiti, ni katika jumla ya vile vitu vinavyorithiwa vya yule mume ambaye amekwisha kufa. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, la yahillu lakum, si halali kwenu. Ukiambiwa si halali, kinyume chake ni haramu kwako. La yahillu lakum, si halali kwenu, antarithu annisaa, kuwarithi wanawake, karhan, kwa nguvu. Iko ndio ilikuwa hivyo, unataka utarithiwa, hutaki utarithiwa, karhan, kwa nguvu. Uislamu unakuja unamtoa vile vile katika kipingu hiyo mwanamke. Kisha hawa sasa hivi waachwe walalamike, Uislamu unatunyima haki zetu, ili tulikuwa tunastahili kurithi sawa sawa na wewe ulikuwa unarithiwa wewe, sasa hivi unataka kudai kurithi sawa na mwanamume. Ulikuwa unarithiwa uko nyuma, ukitaka usitake. Hebu shukuru kutolewa katika angalau, yani ingelikuwa mwanamke harithi chochote, kule kutolewa tu katika hii pingu ya kwamba yeye anarithiwa, hilo jambo la kushukuru peke yake, hilo tu la kumfanya yeye au shukuru Uislamu peke yake. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, la yahillu lakum, si halali kwenu nyinyi, antarithu nisaa, kuwarithi wanawake, karhan, kwa nguvu, kwa kulazimisha. Hilo jambo si halali tena, futa hayo, ni mambo ya kijahilia hayo. Fadhamina laha, Uislamu ukadhamini kwake yeye mwanamke, yani ukachukua jukumu. Fadhamina, adhaman ni kuchukua dhamana. Uislamu umechukua dhamana laha, kwa mwanamke, istiqlala shakhsiyatiha, kupwekeka, kujitegemea. Istiqlal maanake ni kujitegemea ule utu wake. Mwanamke sasa atajitegemea yeye mwenyewe kivyake vyake, hakuna mambo ya lazima wewe mke uko chini ya fulani, hamna hiyo. Mwanamke yuko chini ya fulani, hakuna hiyo. Istiqlala shakhsiyatiha, kujitegemea ule utu wake na yeye mtu. Uislamu umempa dhamana hiyo, kuanzia sasa na wewe utajiona mtu. Fadhamina laha, Uislamu ukamchukulia dhamana mwanamke, istiqlala shakhsiyatiha, kujitegemea ule utu wake. Wajaalaha, na badala ya hapo haikutosha kwamba wewe kuanzia leo mwanamke hutorithiwa tena, haikutosha. Wajaalaha, na ukamjalia yeye, ukamfanya yeye warithatan, Awe sasa ni mwenye kurithi, la mauruthatan, si mwenye kurithiwa. Yani sasa anapelekwa mbele kidogo kidogo, kutolewa katika sehemu ya kurithiwa, akaambiwa kuanzia sasa si halali kumrithi mwanamke. Hivyo ilikuwa imetosha. Mwenyezi Mungu akamwambia haitoshi, sogea mbele tena kidogo. Uislamu ukamfanya yeye warithatan, sasa unampa fungu maalum la kurithi, la mauruthatan, si mwenye kurithiwa tena. Wajaala lilmar'ati, na Uislamu ukajalia kwa mwanamke haqqan, awe na haki yake, fil mirathi, katika kurithi, min mali qaribiha, kwenye mali ya jamaa yake wa karibu. Sasa akifa baba yako utarithi, akifa kaka yako utarithi, akifa mume wako utarithi. Mambo haya ilikuwa ni mambo ya ajabu. Aya zinateremka, watu wanaona mambo ya ajabu, hawakuzoea hivyo watu. Vipi Uislamu? Kwa wanaofahamu wanaona ni dini ya rahma, dini iliyokuja kutuliza nafsi za watu. Kwa wasiofahamu wanaona, mnaona sasa haya mambo yanakuja kukhalifu kanuni zetu, sisi kanuni zetu tumezoea hivi, tunaletewa mambo haya. Wajaala lilmar'ati haqa, Uislamu ukajalia kwa mwanamke awe na haki yake fil mirathi, katika kurithi, min mali qaribiha, katika mali ya mtu wake wa karibu atakapokufa, na yeye atarithi vile vile. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, lirijali nasibun, kwa wanaume kuna fungu maalum. Lirijali, kwa wanaume, nasibun, kuna fungu maalum, mimma, katika vile vitu ambavyo tarakal walidani, wameviacha wazazi wawili. Wazazi wawili baba na mama wakiondoka duniani wakiacha mali, katika vitu vile lirijali nasibun, wanaume wana fungu lao, mimma, katika vile vitu ambavyo tarakal walidani, wameviwacha wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa wa karibu. Hapa wanaume wanapewa fungu lao, wanaume wana fungu lao katika vile vitu ambavyo wataviwacha duniani baba na mama, au hata jamaa za karibu, kaka kafa, dada kafa, fulani yani jamaa zako wa karibu, wale ambao mtu anaweza kuwarithi. Mwenyezi Mungu anasema lirijali nasibun, wanaume wana fungu lao. Je, ni hapo tu? Hapana. Walinisai, na kwa wanawake vile vile, nasibun, kuna fungu vile vile, mimma, katika vile ambavyo tarakal walidani, wamewacha wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa wa karibu. Tena hicho kilichoachwa hicho hakijalishi kitakuwaje, kwamba huyu kafa kaacha hichi tu, nyie wanawake vumilieni, hichi watarithiwa wanaume tu. Kiwe kingi au kiwe kidogo, Mwenyezi Mungu anasema mimma qalla, katika kile kitakachokuwa kidogo, minhu, kwenye hiyo mali, au kathura, au kikiwa kingi, sawa bin sawia, hata iwe imebakia shilingi 10,000, si imebakia 10,000, hakuna kusemwa hii ya wanaume tu, nyie wanawake hivyo hivyo 250 250 tarithi sote hapa kwa utaratibu aliogawanya Mwenyezi Mungu. Nyie wanaume mna mafungu yenu na wanawake wana mafungu yao. Hata kama imebakia jero, si jero, tutagawana senti mbili mbili hivyo hivyo, lakini kila mmoja apata fungu lake. Lirijali nasibun, wanaume wana fungu lao, walinisai nasibun, na wanawake wana fungu lao, mimma taraka alwalidani, katika vile walivyoacha wazazi wawili, tena walaqrabuna, na jamaa wa karibu, mimma qalla, katika kile kitakachokuwa kichache, minhu, kwenye hiyo mali, au kathura, au kikiwa kingi. Hakuna kudhulumiana hapa, wote wanastahiki humo. Tena Mwenyezi Mungu akamaliza kusema nasiban mafrudhan, ni fungu lililolazimishwa, lililowekewa fardhi, hakuna khiari kwenye hilo. Kuna pahala pengine kama hapa wanawake wanaweza kusema kwamba Uislamu haujawapa haki zao baada ya kuwatoa kwenye kurithiwa, sasa fungu lake ni fungu la lazima. Ole wake mtu amdhulumu, ole wake mtu atumie mabavu amdhulumu mwanamke katika fungu lake la haki la lazima, ambalo Mwenyezi Mungu kasema nasiban mafrudha, ni fungu la lazima ambalo Mwenyezi Mungu kalazimisha hili. Huko ndiko alikotolewa mwanamke mpaka anafikishwa hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala, Na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yusikumullahu, anakuhusieni Mwenyezi Mungu. Pahala ukiona pana usia baba, hapo ni pahala pazito kwenye sheria kuliko kwenye amri. Wanasema wanavyona usul, alwasiyatu aqwa min al-amri, wasia unakuwa ni mzito, una nguvu kuliko amri. Sasa anayehusia ni Mwenyezi Mungu. Anasemaje? Yusikumullahu, anakuhusieni Mwenyezi Mungu, fi auladikum, katika watoto wenu. Nyinyi mna watoto wanawake na wanaume, asije mtu akaleta ubaguzi. Mwenyezi Mungu anatoa wasia, lidhakari, kwa wanaume, mithlu hadhi al-unthayaini, watapata mfano wa fungu la wanawake wawili. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaigawa hii, hakuna upendeleo hapa, pana hikma maalumu hapa. Mwanamume ndo msimamiaji wa mambo, mwanamke mara nyingi ni mtu wa kuolewa, kuchukuliwa, kupelekwa huku na huku, kwenda kuongeza jamii na ukoo wa watu. Mwanamke ni kuolewa kisha kwenda kuzaa watoto, kuukuza ukoo wa watu, ndio mtoto wa kike. Mwanamme ndiye mwenye kukuza ule ukoo. Akizaliwa mtoto wa kiume, maanake nasabu ishakuwa, huyu ni Muhammad bin Nasr. Akizaliwa mwingine mwanamme kule, Muhaddith Muhammad Nasr, ukoo unakuwa. Lakini akizaliwa mwanamke ndio imekatika pale pale. Mwanamke akishakuzaliwa ndio imefanyaje? Imekatika. Kwa sababu mwanamke akienda akizaa mtoto haiji tena huku bin Nasr tena, inakwenda kuwa bin Makame kule alikoolewa kule. Tumefahamiana vizuri? Ashakwenda kukuza ule ukoo wa watu. Kwa hivyo kuna hikma maalum za mwanamme kuambiwa apate mithlu hadhi, mfano wa fungu al-unthayaini la wanawake wawili. Mwanamke akipata 5,000, mwanamme apate mfano wa fungu lile mara mbili, yani 10,000. Kuna hikma maalum. Huyu ataoa, huyu atakwenda kusimamia jukumu kule. Tuelewana vizuri? Na mengine katika hayo. Fa in kunna, iwapo watakuwa wanawake hao nisaan, wanawake fauqa thnataini. Angalia Mwenyezi Mungu anazungumza kwa vituo. Fa in kunna nisaan, ikiwa watakuwa wanawake fauqa thnataini, zaidi ya wanawake wawili, watatu na kuendelea, falahunna, basi watapata wao thulutha ma taraka, thuluthi mbili ya kile alichokiwacha mzazi wao. Wanawake, mtu kafa kaacha watoto wa kike, basi wale watoto wa kike wale wakiwa ni watatu na kuendelea, si wawili. Fa in kunna nisaan fawqa thnataini, zaidi ya wawili, falahunna thulutha ma tarak, watachukua thuluthi mbili ya baba yao. Mali inagawiwa mafungu matatu. Kama mzazi kaacha 10,000, 3,300, 3,300, 3,300, mafungu mangapi hayo? Matatu. Kisha yakisha kugaiwa mafungu yale na hizo shilingi 30 sijui point 3, mafungu matatu, mafungu mawili 6,666.6.69, hizo 6,000 zinakwenda kwa wanawake, hizo special zao wao wanagawana kwa mujibu wa sheria ilivyo hapa. Ili fungu moja linakwenda kwa waliobakia wengine, mawili wanachukua wanawake, wametolewa kwenye kurithiwa, sasa wanaletwa mpaka hapo. Falahunna thulutha ma tarak, watapata wao thuluthi mbili ya kile alichokiwacha mzazi wao. Wa in kanat wahidatan, na kama atakuwa mmoja peke yake, mzazi kafa kaacha mtoto wa kike mmoja tu peke yake, falaha annisfu, anapata nusu nzima. Yani baba kafa kaacha mtoto wa kike ndo mrithi wake mwanawe, anaambiwa falaha nisfu, nusu nzima ya mali ya baba yake anarithi yeye. Watu tu wanajifanya wababe, awe mwanamke, wanadai kumtia huku akimtolea huku, nusu nzima ni mali ya baba yake yeye, anarithi yeye vile vile. Ila akhiri ma jaa, mpaka mwisho wa yaliyokuja fi tawrithi almar'ati, katika kumrithisha mwanamke. Umman, ikiwa ni mama ni mwanamke anarithi. Wa bintan, au ikiwa ni mtoto anarithi. Wa ukhtan, au ikiwa ni dada atarithi. Wa zawjatan, au ikiwa ni mke atarithi. Wote hawa wamegawiwa mafungu yao maalum katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni baadhi ya mafungu ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja, ingawa masala ya mirathi ni masala mapana. Hapa anajaribu kutoa tu vile maelekezo wapi mwanamke ametoka mpaka amefika sasa, sheria imemgawia mirathi. Ndio maana akasema ila akhir, mpaka mwisho. Ma jaa, Katika yale yaliyokuja fi tawrithi almar'ati, katika kumrithisha mwanamke, umman, kama atakuwa ni mama wa mtu anarithi, wa bintan, au akiwa ni binti wa mtu mzazi wake kafa atarithi, wa ukhtan, ikiwa ni dada kakake kafa atarithi, wa zaujatan, na ikiwa ni mke mume wake kafa atarithi vile vile. Sio hapo tu, wa fi majali zaujiyati, na katika uwanja wa ndoa azaujia, yani uwanja wa mke na mume. Sasa wa fi majali zaujia, na katika uwanja wa ndoa mke na mume, hasara Allahu zawaja, amedhibiti. Hasara, ameweka mpaka, ameweka limit Mwenyezi Mungu azawaja ala arba'in, kuoa juu ya idadi ya wanawake wanne tu. Jana tumeona huko nyuma mtu mmoja alikuwa anaweza kuoa zaidi ya wanawake 20 30, wote wake zake hao, tena haulizwi uadilifu wala nini. Iko tu mtu anakwenda kama mnyama tu. Sasa huko huko Mwenyezi Mungu anaifuta hiyo. Sasa hivi mambo ya kuoa utakavyo hakuna, mwisho wa nne. Halafu utashangaa wapatikane wanawake walalamike, kwa nini mwanamume kapewa ruhusa ya kuoa wanne, mwanamke olewe na mmoja? Kama huu ukewenza wa wanne sasa hivi unakushughulisha haya, shukuru kweli, maana ungezaliwa zama zile ungeukuta ukewenza wa 30 baba. Tena hata mume hapiti, akishakufa kuoza kwa mmoja fulani ndo huko huko, wala huulizi chochote. Huo ni tanbihi, wajielewe vizuri wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira haya ya mke na mume, hasara azawaja, akaweka mpaka wa kuoa ala arba'in, juu ya wanawake wanne, haddan a'la, huo ndio mpaka wa juu zaidi, ndio mpaka wa mwisho wanne. Hakuna kupituka hadi hiyo, hakuna kupituka mpaka huo. Anasema bisharti, tena hao wanne wenyewe mtu kaekewa sharti, bisharti alqiyami biladli, kwa sharti la kusimamia uadilifu, almustata'i, uadilifu unaowezekana. Maana kama mtu hawezi kufanya uadilifu, sheria ya Kiislamu inamwambia baki na mke wako mmoja huyo huyo. Muona raha hii sasa? Umetolewa katika kuolewa kwenye ndoa ya ukewenza wake 30 20, wameletwa kwenye ndoa yenye mpaka maalumu wanne tu, na hao wanne wenyewe kwa sharti la uadilifu unaowezekana. Ikiwa mtu hana uadilifu, baki na mmoja huyo huyo. Pahala pakubwa sana kafikishwa mwanamke hapa, maskini hajifahamu tu. Bisharti alqiyami bil adli almustata'i, kwa sharti la kusimamia uadilifu unaowezekana, baina zaujati, baina ya wale wake zake, mtu asimamie uadilifu kwelikweli. Wa aujaba, na Uislamu ukawajibisha, ni lazima, sio khiari, muasharatahunna, kuishi na wanawake, kuchanganyika na wanawake, bil maarufi, kwa wema. Huna ruhusa ya kuishi naye unavyotaka wewe kisha ukasema mimi mume. Kuna amri ya wajibu, lazima. Madhali umekubali kuoa, unakwenda kukaa na mtoto wa watu, sharti ili tukuozeshe, tunakwambia kubali hapa hapa msikitini, watu wamezunguka kadamu nasi, tunakuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Vipi? Utakwenda kukaa naye kwa wema, na ikitokezea kuachana naye utaachana naye kwa wema bila fedheha na kupakaziana na kuenezana kwenye mitandao. Unakubali, unakataa? Ukijibu nimekubali, umejitia katika pingu mwenyewe. Ushakubali kwenda kuishi na mtoto wa watu kwa wema na uadilifu. Sasa nenda kamsumbue, kamtese, kisha useme mimi ni mwanamme, kwa sababu umepewa power, ukinizingua naongeza mke. Kwa sababu umepewa power hiyo, ishi naye basi hivyo unavyotaka wewe, kisha uone unakutana na Mwenyezi Mungu katika mazingira gani. Uislamu umemfikisha hapa mwanamke kwa kuwajibisha kuishi naye kwa wema. Faqala subhanahu wa ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waashiruhunna bilma'rufi, na changanikeni nao, ishini nao kwa wema.
Fa in karihtumuhunna, ikiwa mtachukia baadhi ya tabia kwa wanawake, na kwambieni mimi Mola wenu, fa asa an takrahu shay'a, huenda mkachukia kitu kwa mwanamke kidogo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na akajalia Mwenyezi Mungu ndani ya kitu hicho kuna kheri nyingi. Maanake Mwenyezi Mungu anakufundisha uvumilivu. Ukiona baadhi ya dosari kwa mke wako, vumilia dosari katika maumbile. Umeoa, umekwenda, umemkuta mwanamke da ana tumbo, sipendi tumbo mimi. Hebu jaribu kuvumilia, angalia ana mazuri tumbo tu. Kwani wewe unaingilia kwenye tumbo? Si kuna pahala maalum pa kuingilia? Na tumbo la kushaisha nini? Sawa, kila mmoja na choice yake, kila mmoja anavyopenda. Mwingine anapenda hivi, mwingine anapenda hivi, sawa, it's okay. Lakini hebu lisikushughulishe hilo tena, ikawa unatafuta sababu, unamtafutia sababu, mtie katika mabano kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya mguu sijui nini, kwa sababu ya mashavu hivi, ukataka kumwacha. Fa asa an takrahu shay'a, unaweza ukachukia vitu kama hivyo visivyokuwa vya msingi. Wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, Mwenyezi Mungu akajalia ndani yake kuna khairi kubwa pale, akakuzalia mtoto huyu, akaja akawa mwanachuoni mkubwa. Mwanamke huyu ikawa anawaheshimu wazazi wako, pahala wakiingia wazazi wako nyumbani kwako unahisi hasa kwamba mwanamke anapembejekea. Ni nadra mwanamke kama huyo lulu. Kuna wengine hivi wananyariana na mama yako na mke wako, wananyariana hivi hivi, wanatiza we he. Bora tusiende huko, kuna vitu vingi, vigogo vingine havisemeki kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mwanamke ukiona kama si hivi hivi, lakini anakuridhisha. Shoto unaona sana anavyompembejekea mama yako hivi, mama yako anafika kuumwa, anakwenda anakaa naye, mwingine hawezi hendi, anakwambia mkodie mfanyakazi. Watu wawe na uvumilivu. Hiyo yote nje ya mada, lakini kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu kawajibisha kuishi na wanawake kwa wema vile vile. Na mwisho wa yote, wajaala sadaqa, na Mwenyezi Mungu akajalia mahari haqqan laha, ni haki ya mwanamke. Sio unamuoa twende twende twende, mpe mahari lazima, yani hakuna hiari. Huna ndoa hujatoa mahari. Naam, mwanamke huyo huko nyuma alikuwa kama kuti la mtende tu, twende twende huko. Sasa hivi hakuna, huozeshwi hapa. Akisema hata kama mahari milioni 2 kazi tafute baba. Manake nionee huru. So nataka mke, katafuta milioni 2. Naam. Wa amara, na Mwenyezi Mungu akaamrisha bi'itaiha, kumpa huyo mwanamke iyahu, hayo mahari kamilan, kamili. Akikwambia mahari yangu kiasi kadhaa, ni amri kumpa mahari yake kamili, hata kama sasa hivi utatoa nusu lakini ni deni, manake anakudai. Usije kusema ndo ndoa ishapita, imepita, si ulikubali deni hilo unalo. Wa amara bi'itaiha, na akaamrisha kumpa huyo mwanamke iyahu, hayo mahari kamilan, yakiwa ni kamili, illa, isipokuwa ma samahat bihi, yale atakayosamehe mwenyewe, an tibi nafsiha, kutokana na kuridhia kwa nafsi yake mwenyewe. Bana, nipe mahari yangu milioni 1. Sawa sawa. Ukamuoa, pengine umetanguliza 10,000, 15, 50. Maisha mnaishi, anakuona sasa kwamba mume wangu hili deni nalomdai mimi tu la mahari linamkondesha. Sikwambii huko nje tena kudaiwa tena huko utajua vipi. Basi mwenyewe akaamua kusema mume wangu mimi katika ile milioni 1 ya mahari ambayo umenipa 15, 15 zilobakia zote nishakusamehe. Pressure na kupanda, siamini mke wangu, nakupenda mke. Nini baba, umesamehewa, tulia. Umeelewa vizuri? Tulia, umesamehewa wewe. Basi illa, isipokuwa ma samahat bihi, kile atakachokisamehe mwenyewe, an tibi nafsiha, kutokana na ridhaa ya nafsi yake. Akisema kashasamehe, basi hicho tena wewe hulazimikiwi kumpa, lakini bila hivyo ulipe baba. Anamaliza kwa kusema qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa atun nisaa, na wapeni wanawake, wapeni wanawake sadukatihinna, sadaka zao, yani mahari yao, nihlatan, iwe ni atiya ya wajibu, yani ni fungu la wajibu, sio kwamba ni hiari. Nihlatan ni atiyatan wajiba, ni fungu la wajibu, sadaka yake mwanamke mpe wakati anataka kumuoa. Fa in, iwapo, tibna lakum, wataridhia kwenu nyinyi, an shay'in, chochote kile, Mwanamke akiridhia mwenyewe chochote kile, ikiwa mahari yote au nusu au robo, madhali karidhia, minhu, katika hayo mahari, nafsan, karidhia kwa nafsi yake mwenyewe, fakuluhu, basi kuleni. Mwenyezi Mungu karuhusu sasa lile pande lilobakia unaweza ukala, hanian, kula kwa wasaa kabisa, usijibane, labda kama sija akarudisha chongo, la, kula kwa wasaa, hanian marian, kwa utulivu wa nafsi kabisa, si karidhia mwenyewe katika hilo fungu kwa nafsi yake. Basi Mwenyezi Mungu anasema fa in tibna lakum, ikiwa wataridhia kwenu nyinyi, fa in tibna lakum an shay'in, kwa chochote kile katika hayo mahari, minhu, katika hayo mahari, nafsan, wakiridhia kwa nafsi zao, fakuluhu hani'an maria, basi kuleni kwa wasaa na kwa utulivu. Waja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala, waja'alaha Allahu subhanahu wa ta'ala, na mwisho wa yote akamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo mwanamke ra'iyatan, sasa yeye awe ndiyo mchunga, msimamizi. Ra'iyatan, msimamizi, amiratan nahiyatan, mwenye kuamrisha na kukataza. Uko nyuma huko alikuwa hazingatiwi chochote, sasa hivi amepewa majukumu, wewe utakuwa msimamizi. Kuna baadhi ya sekta lazima usimamie, ni utukufu kwake. Amiratan, unaweza kutoa amri. Nahiyatan, utakuwa ni mwenye kuamrisha. Fi baiti zaujiha, katika nyumba ya mume wake. Yeye mule akitoka mume ndani ya nyumba, yeye umalkia anashika yeye sasa. Naam, hakuna kufanya, hakuna hivi, watoto nenda rudi rudi, hiyo Mwenyezi Mungu kampa yeye milki. Sasa nyuma ilikuwa hakuna hiyo. Amiratan ala auladiha, yeye atakuwa ndiyo amira, kiongozi juu ya watoto wake. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, almar'atu, mwanamke, ra'iyatun fi baiti zawjiha, yeye ndiyo mchunga, yeye ndiyo msimamizi katika nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun, na yeye ndiye mwenye kuulizwa, Mwenyezi Mungu atamuuliza yeye, an raiyatiha, kutokana na hicho alichokichunga. Wewe mumeo alikuwa anatoka vipi, ulikuwa unasimamia watoto badala yake yeye? Mumeo hayupo, wewe mwanamke sasa anakwenda kukutana na hilo. Huko nyuma ilikuwa hazingatiwi kuwa chochote au lolote. Sasa Uislamu umefikisha hapa. Wa aujaba ala zauji, na Uislamu ukawajibisha juu ya mume, ni wajibu juu yako wewe mume, nafaqataha, kumpa matumizi yule mwanamke, wa kiswataha, na kumvalisha nguo za kumsitiri mwanamke yule, bil maarufi, kwa wema. Ukiambiwa mvalishe na umlishe kwa wema, maana yake mlishe bila ya kumsimanga, kwa wema kabisa. Kula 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 kula, kwani ulikuwa huli hivi we? Umekuja hapa vifupa vimekutoka, sasa hivi ushaanza kunenepa. Chokora kweli, zana vyakula, zana vyakula. Hujai kula kwenu hivi, hujai kula kwenu hivi, hujai kuona pudding, hujai kuona hivi, hujai kuona hivi. He, mpaka maskini ikawa hakimpiti, hakimpiti. Ndo ashaletewa hiyo ice cream hiyo, anakwenda kuswali rakaa mbili, ya Rabbi nile nsile hii. Maana hii ni kila najua sasa hivi nitaambiwa zana vyakula, zana voramba kama mbwa, hujai kuona hivi hivi. Usimsimange, hebu mpe, mwache yale bil ma'ruf, kwa wema. Hivyo hivyo ukimvalisha, sije kawa kwani ulikuwa unavaa magunia, sasa hivi umekuja hapa unavaa magauni na nini. Bil ma'ruf, kwa wema. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Tuishi hapa inshallah, tukija tutakuja kuondokea katika hizo nukta zinazofuatia.